Ukitenda.
Nimekutana,
Nimekutana na wewe Yesu,
nimekuona.
nimekuona Elohim ukitenda.
Somebody tell him, mwambie nimekutana nawe,
Nimekutana Elohim ukitenda.
nimekutana
Nimekutana na wewe Yesu,
ayaba, nimekuona,
nimekuona Elohim ukitenda.
nimekutana na wewe,
Nimekutana na wewe Yesu,
nimekuona,
nimekuona Elohim ukitenda.
nimekutana,
Nimekutana na wewe Yesu,
ayaba, nimekuona.
nimekuona.
Mara zote nimekuwa nikiita vyombo vya habari na nikisema kwa machozi, Tanzania ni mzeituni wa Mungu. Tanzania ni mama wa mataifa mengine kiroho. Mungu amelikalisha sanduku la agano na sanduku lake ni takatifu juu ya taifa hili. Mungu akaniambia katika maono ya usiku, ilikuwa mwaka jana mwezi wa 12, nikiwa na kongamano Suma JKT, nimemaliza nimechoka, narudi kupumzika. Mungu akaniambia, simama na taifa hili kwa nguvu kuliko unavyosimama nalo wakati wowote. Kwa nini? Ziko damu zinakwenda kumwagika kwenye uchaguzi wa mwaka 2024 na 25. Ziko damu, niliona damu kama mito ya maji, watu wanachinjana. Kulikuwa na malaika mharibifu. Unajua sisi watumishi wa Mungu tunaona mambo katika roho. Ninyi mnaenda katika mwili, lakini sisi tunaona katika roho. Sababu tumeitwa na dhamana hiyo. Kwa hiyo Mungu anaambia lionye taifa lisije likathubutu kumwaga damu ya alaiki kwenye uchaguzi wa wenye viti wa mtaa na wabunge na madiwani na hata ngazi ya urais mwaka kesho. Mungu akasema lionye taifa la Tanzania. Aliponionyesha Tanzania, akaenda akanionyesha na taifa la Kenya. Ndio maana nimeandika hapo juu ya taifa la Kenya. Nikaona Kenya inaungua moto. Nilikuwa niko peke yangu nazunguka na yule malaika ananiambia angalia Kenya inafanya mauaji kwa siri, damu zinamwagika kimya kimya, lakini kuna moto unakwenda kuwaka, moto wa kivita. Mauaji ya wenyewe kwa wenyewe yanakuja juu ya mataifa mawili, Kenya na Tanzania. Bwana akasema yaonye haya mataifa mawili, watu wake wa calm down, kila mtu awe mpole, usiwe na pressure wakati wa uchaguzi, usije ukanunuliwa kwa mtu yoyote kwa jinsi yoyote, ukaruhusu damu kumwagika. Mimi niliyeona ndiye nina uchungu, maana niliona mito ya damu inamiminika, watoto wanachinjwa, vijana wanachinjana, wamama wanachinjana, wamekuwa wakatili, wababa wanachinjana. Hali ilivyo sasa katika muonekano wa mwili, wewe unaiona kwa taarifa za habari, sisi tunaziona kwa taarifa za mbinguni. Ndio maana nimeandika ujumbe huo, mbingu zaionya Tanzania na Kenya, zinaionya. Tusije tukaingia kwenye umwagikaji wa damu. Hili ndilo jambo la kwanza Mungu ameniambia. Jambo la pili, Mungu akasema simama, endelea kumwombea rais. Haijalishi watu wanasema nini, haijalishi anafanya kitu gani, lakini yule amewekwa na Mungu. Mimi baba yangu, naomba niwaambie hivi ninavyoongea, baba yangu yuko mahututi, ana miaka 82 na 3 sasa. Anaomba kufa baba yangu. Yuko live ananiangalia sasa. Yuko pale Bugando hospitalini, wamemwekea simu yangu. Angalia. Na anajua naingia hapa Kilimanjaro Hotel kuongea na waandishi wa habari. Baba yangu anaomba afe. Anasema mwanangu njoo haraka. Naambia baba nina kipindi na waandishi wa habari. Na pesa nyingi tunatoa ili kupeleka ujumbe. Baada ya hapo hakuna sadaka tunayokusanya. Ni uchungu wa namna gani? Baba yangu anaomba kifo. Mguu wote umeoza. Mwili hana chochote, amekongoroka. Anasema heri niende nife. Lakini Mungu amezuia kifo. Anasema subiri kwanza. Anateseka. Sasa ukiona hivyo basi kuna watu wanalazimisha wenzao kufa. Sio, unanielewa ninachosema? Kwa hiyo taifa hili kabla halijaingia kwenye machafuko tunapiga kelele. Sio machafuko yatokee ndio tuanze kuongozana waandishi wa habari, tukimbie na kamera, mabunduki yanapigwa, mapanga, waandishi wa habari na kamera mnaanza kukimbizana kuchukua taarifa. Chukueni taarifa za amani leo Kuionya taifa kesho kwamba hata kama kuna haki unasikia unanyang'anywa, mwachie Mungu.
Yes.
Hata kama kuna haki ya nafasi yako ya ubunge unaona kama inapotea, nyamaza kimya. Hata kama utashindwa kuwa mwenyekiti wa mtaa, nyamaza kimya, usiinue magenge. Hata kama utashindwa kuwa diwani, ulikuwa diwani sasa baadaye ukaondoka, usije ukainua vita. Acha Mungu atawale. Aliyekufa ana faida gani na aliyebaki ana faida gani? Aliyekufa ana hukumu tayari na aliyebaki anasubiri hukumu. Naomba waandishi wa habari mmeshika haya ninayosema hayo. Mimi kama mtumishi wa Mungu mwaka juzi niliwaambia, Mungu akaniambia yonye Tanzania kuna mafuriko yanakuja, wakati huo jua ni kali, hakuna mvua. Mungu akaniambia watu watakufa, watoto wamekufa kule na mabasi ya shule Arusha, watu wamekufa kila mahali nchi. Japokuwa wewe unaona sababu hujafiwa ndugu yako, ndio maana unaona la hujafiwa ndugu yako. Mauaji, roho ya mauaji kinuka Tanzania, hakuna atakayezuia. Na Mungu akaniambia hakuna mahali pa kukimbilia sisi. Hatujazoea kushika bastola, hatujazoea kushika visu, hatujazoea kushika mapanga, hatujui kupigana sisi, hatujui, hatujawahi kuwa wakimbizi. Mataifa mengine ya Rwanda wameshakuwa wakimbizi, Burundi walikuwa wakimbizi, tumewahifadhi sisi hapa. Sisi tutakimbilia wapi? Tuilinde amani tulionayo, tuilinde amani tulionayo. Amani ni muhimu, ni utajiri mkuu. Kuna watu walitaka haki zao wakatafuta kwa mapanga na kwa vita kumwaga damu, hawakuipata, na hata walipokwisha kufa haki haikutokea. Ni Mungu peke yake ndiye aliyesimamisha Tanzania kuwa mzeituni wa mataifa mengine, ili amani ya Mungu ikae. Utajiri tulionao sisi kama taifa, hata waibeje hawataumaliza. Hata waibe vipi utajiri tuliopewa na Mungu Tanzania. Mungu anayo majibu juu ya Tanzania. Atainua vijana juu ya taifa hili, atainua wamama juu ya taifa hili ambao wataendelea kusimama na haki. Msimwache rais peke yake katika maombi, bila kujali dini gani. Usimwache kiongozi. Ukipewa kile kitu wewe unatamani kukimbia. Mimi ni baba wa familia, unatamani tu familia yako watoto watatu wanne. Mtoto wewe unaona yukuu, unasikia majirani kwamba mtoto wangu anapeleka chuo kikuu, amekuwa msagaji. Ni binti yangu nimempeleka kule, amekuwa mlawiti, analawitiwa hivyo. Unasikia habari mbaya, unasema familia hii, heri mimi watoto wangu hata hawajafika vyuo vikuu, lakini wako hapa, basi wanangu rizikeni na hiki. Tunawapeleka watoto vyuo vikuu, wamekuwa wasagaji, wamekuwa wana nani, wanafanyiwa matendo ya nini ya ushoga. Hali ni mbaya, watoto wanachinjwa, wanapotea kwa kuchinjwa. Sisi tuko wapi? Ndio maana tumeanzisha kampeni ya maombi mkoa kwa mkoa, tunaanzia Dar es Salaam. Bwana akaniambia kanyaga Dar es Salaam, ongea na waandishi wa habari, tupeleke hii habari kwa ajili ya kusimamisha mnara wa Mungu, damu isimwagike.